Pamoja na viongozi wengine mlioko hapa, tutumie nafasi hii kuhamasisha wananchi kuhudhuria mabaraza haya. Kati ya changamoto kubwa tulionayo Mafia ni kwamba wananchi hawahudhurii vikao, kwa hiyo hawaelewi mipango ya serikali wala hawaelewi tunahitaji serikali inapanga nini juu ya maendeleo yao, na baadhi ya mambo ambayo tunayazungumza hata katika mabaraza, uwasilishwaji wake kwa wananchi hauridhishi wakati mwingine. Waheshimiwa madiwani, kuna jamaa mmoja alipanga watu sita akamstari, alafu akamnong'oneza wa kwanza, akamwambia mwambie hiki ni kimlima, akamnong'oneza wa pili, wa tatu, kufika wa sita tafsiri ikabadilika ikawa lile ni limlima. Hiyo ndo tatizo la uwasilishwaji wa taarifa. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wahamasishwe kuweza kuja katika mabaraza haya ili waweze kujua mipango iliyopo ya maendeleo yao binafsi. Waheshimiwa madiwani, nitumie pia nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa madiwani wawili kutoka Kanga na kutoka Banja kwa juhudi kubwa walizofanya katika kutatua migogoro ya ardhi ambaye niliisimamia mwenyewe. Waheshimiwa madiwani, tulikuwa na mgogoro wa ardhi katika maeneo hayo na bado tuna mgogoro wa ardhi kati ya Jojo na Banja, lakini kuna mgogoro mdogo pale Utende na kuna migogoro mingine midogo midogo. Nasikitika kusema kwamba migogoro mingi ya ardhi iliyopo wilayani Mafia inatengenezwa na sisi wenyewe. Wako waliopiga makofi wanajua kwa nini naongea hivyo. Migogoro mingi ya ardhi niliyowahi kuiattend hapa Mafia tunaitengeneza wenyewe. Na tunaitengeneza kwa nini? Tunaitengeneza kwa sababu sana sana tunapoona kuna keki mahali, basi tunatamani hiyo keki tu ni ubinadamu na ni kawaida, lakini niwaombe jamani, tusisimamie maslahi binafsi, tusimamie maslahi ya nchi kwa ujumla. Mgogoro kati ya Banja, kati ya Kanga na Banja ulidumu kwa muda mrefu. Na mkurugenzi, nashukuru kwamba unafanya juhudi za kuweza kuanza kufufua mipaka. Lakini nasikitika kusema kwamba mgogoro kati ya Banja na Kanga hakuna mpaka uliopotea. Mpaka ni mto ambao unauvuka kwa ngalawa. Lakini watu kwa maslahi binafsi wanavuka ule mto na kutengeneza mpaka mwingine. Waheshimiwa madiwani, mgogoro ule umeisha. Kisiwa cha Tembo Nyama na kitangaza tena kwamba kipo Banja, hakipo Kanga. Mgogoro kati ya Jojo na Banja, waheshimiwa madiwani, nawaachia kwa sababu hatuchori mipaka leo. Mipaka ilishaandaliwa siku nyingi. Kazi yetu ni kuangalia ramani inaonyesha mpaka uko wapi. Na kama hilo litawashinda waheshimiwa, basi naombeni mlilete kwangu ili nije hapo. Ndo kazi yangu kuja kuangalia na kubalance ni nini, nani mwenye haki. Kwa hiyo nitakuja kuwatembelea, nitakuja kuangalia ni kwa nini vijiji vinagombea, lakini tujaribu kuanza sisi wenyewe kwa sababu tunaweza, ndugu zangu. Waheshimiwa madiwani, tukienda pale Utende, mgogoro wa Utende ni mkubwa kidogo, haujakaa kimaslahi sana, umekaa kiufahamu zaidi. Nasema kiufahamu kwa nini mheshimiwa mwenyekiti? Labda nikuulize wewe mheshimiwa mwenyekiti, halmashauri ina mali yoyote ambayo haiko kwenye ardhi ya kijiji? Kuna mali ya halmashauri, waheshimiwa madiwani, halmashauri yenu, halmashauri ina mali yoyote ambayo haiko kwenye ardhi ya kijiji? Inawezekana? Haiwezekani, si ndio? Na taratibu zinazosababisha mali ya kuwa ya halmashauri kwenye swala zima la ardhi ni nini? Hicho ndo cha kujiuliza. Ni kitu gani? Ardhi ikisharasimishwa ikapimwa, sijui mheshimiwa mwenyekiti utatoa clarification mtakapoenda kwenye vikao vyenu huko, mtaclarify kwamba ni vipi. Lakini mimi ninachofahamu mali zote za halmashauri zimekaa kwenye ardhi za vijiji. Sasa hakuna sababu ya kuangalia nani underdog na top dog, nani mbwa wa juu na nani mbwa wa chini. Cha kuangalia ni mustakabali mzima wa maendeleo ya Mafia. Kwa hiyo mgogoro huo sio mkubwa. Mgogoro mkubwa ulioko pale ni kati ya wale wamiliki wapya wa Mafia Lodge na mwekezaji mwingine aliyoko hapa. Na mimi nilitembelea ile mipaka nikagundua zile beacon kwamba eneo lote lile la diving center robo tatu liko kwenye kiwanja chetu cha halmashauri.
Na nikamwambia mwekezaji yule mkubwa, marufuku kuleta mguu, kama vyoo vimekuja kwako bomoa vyoo, usiingie kwenye hiki kiwanja huko. Ninamshukuru Mungu alinielewa na alinyosha mikono akasema basi sawa. Lakini baada ya hapo akaleta surveyor, akafanya survey. Kuna sambusa iko upande wa pili kule, Mafia Lodge upande mwingine. Kile kipande ni chetu halmashauri, lakini kwenye ramani aliyoleta na surveyor akaonyesha kwamba ni cha Mafia Lodge. Nikamwambia hapana, kwa sababu mleta surveyor na mimi na ramani yangu, tuna ramani mbili tofauti. Andaeni surveyor na mimi nitaandaa surveyor, watakwenda pamoja, watatupa majibu. Kama ni cha kwenu tutawaachia muendelee kuwekeza, kama ni cha kwetu msikanyage. Kwa hiyo mgogoro ulioko pale kwanza umekaa kwa namna hiyo. Lakini mgogoro kati ya wananchi, waheshimiwa madiwani, mimi nimeusikia sikia kidogo na sitamani kwamba uendelee. Ni vizuri tufanye harmonization kwa sababu malengo yetu ni wananchi wetu waweze kuishi kwa amani na utulivu na wafanye biashara zao za kiuchumi, waifurahie maisha katika kisiwa hiki. Haya ndio malengo ya serikali. Na katika azma hiyo tunaweza tukawa tuna bajeti au hatuna. Mimi wamenifuata wawekezaji wawili, nimewasikiliza na mmoja nimeshamfukuza kwenye akili yangu. Hili sijalileta kwenye baraza lenu, lakini kwa sababu ardhi ni yenu na mamlaka mnayo, nitalifikisha. Mwekezaji wa pili nimempa masharti, nikamwambia kama utawekeza, amesema anataka kwanza atengeneze ramp ya kuingia ili kina mama wetu wasipate shida kuteremka kwenye maji mpaka wapandishe nguo, si ustaarabu. Atengeneze ramp, atengeneze sehemu ya kupaki vivuko vile vya ng'ambo vya kule, lakini atengeneze hii bichi iwe safi, ajenge nyumba kama 9 pale. Nikamwambia yote unaweza kufanya kwa masharti yafuatayo. Eneo la Utende litaendelea kumilikiwa na wananchi, ukikubali tutakupa. Akasema hilo halina shida. Nikamwambia pili, wawekezaji wote wanaofanya biashara Utende watarudishwa, yani baada ya ujenzi watarudishwa kwenye hizo bangalo utakazojenga kwa bei ambayo wanaiweza, ambayo ndio inayotumika sasa hivi. Sasa kama inatumika sasa hivi ni 30,000, akijenga akimaliza watarudi kwa 30,000. Kwa sababu huwezi kujenga nyumba nzuri mtu anauza sigara na pipi ukampangisha 200,000, hataweza. Kwa hiyo automatic utakuwa umemfukuza. Kwa hiyo masharti ni kwamba waliopo wote waweze kurudishwa pale kwa bei iliyopo. Akasema hilo litawezekana. Tatu, umiliki wa hayo utakayojenga utakuwa chini ya halmashauri. Akasema hilo tutaongea. Sasa kwa sababu amesema tutaongea, mimi nimelifikisha kwenu. Akikubali tumpe, akikataa aende zake, si ndio jamani? Tunachotaka ni umiliki wa eneo lile 100% liendelee kuwa eneo la umma, la public, kusiwe na restriction ya watu kuingia na kutoka, kusiwe na umiliki wa mtu kutoka sehemu nyingine, wananchi wa Mafia wafurahie maisha yao. Lakini kama anaweza kuboresha, tukapima tukaona inatufaa, Mheshimiwa madiwani, baraza hili naomba liridhie. Kwa hiyo wakati utakapofika mimi nitasukuma kwenu, lakini nitasukuma nikiwa tayari nimeshapitia criteria zote, ili mkataba utakaoingia ukiwa mbovu nihusu, niseme mimi nilikubaliana na hili. Tukimaliza nitalileta kwenye baraza ili tuweze kuendeleza Utende na uwekezaji pale ukae vizuri na kulinda wananchi wetu waliopo pale. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa madiwani, leo asubuhi nilikuwa napita kwenye, kabla sijaja hapo, natamani niseme hivyo lakini ngoja kabla sijaja naomba nivuke ng'ambo niende Juani. Pale Juani kuna ujenzi wa shule ya msingi, Mheshimiwa Mkurugenzi, unaendelea. Mkandarasi anasuasua na taarifa nilizonazo kuna mifuko 300 ya simenti inakaribia kuganda. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani wa Jibondo, hilo la kwako. Ikiganda zile simenti mimi nitamla nyama. Ujenzi ule uendelee, najua mnabeba nani kwa mashua nani, lakini tusikae kuangalia changamoto, kazi ile inatakiwa iende kwa sababu tuna wajibu wa kuisimamia. Mheshimiwa madiwani, kuna nikikaa pale pale Juani kuna mnong'ono ambao umesikika kidogo, watu wakipata wasiwasi na wengine labda hawajapata uelewa mzuri wa kinachoendelea. Mimi nilivyofika Mafia nilikutana na maono ya mkoa juu ya ujenzi wa rest house kwa ajili ya Mheshimiwa Rais atakapokuja huku au viongozi wengine wakubwa wa kitaifa. Kwa kifupi, tumejenga rest house hapo nyuma. Panaitwaje Mheshimiwa Mkurugenzi? Magemani. Tuna rest house Magemani. Imekamilika kila kitu. Lakini rest house ile haina standard ya kuweza kumpokea mgeni mkubwa wa kitaifa. Kwa hiyo maelekezo ya mkoa yametolewa nikiwa na mkurugenzi kwamba ile rest house muinunue nyinyi Na wakati mnajipanga kuinunua, basi tutafute eneo kwa ajili ya kujenga rest house ambayo itaweza kuaccommodate ugeni mkubwa wa kitaifa. Kisiwa chetu ndo hiki. Tunatafuta wapi? Mkurugenzi, hili mimi nimelikuta na nimeambiwa limekaa kwa miaka mingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo ya mkuu wa mkoa yalitolewa ofisini kwangu ukiwepo, maelekezo ya mkuu wa mkoa yalitolewa ofisini kwake ukiwepo mkurugenzi. Utekelezaji nimemwomba Mheshimiwa diwani wa Jibondo anisaidie tupate eneo kwenye kile kisiwa. Malengo yangu mimi ni kufungua Juani, kwa sababu tukijenga rest house kule ramp itatengenezwa ya kwenda, lakini tunataka eneo kubwa ambalo ukisema basi hapafikiki, tuseme tuna uwezo wa kuweka airstream au kauwanja kandege kavumbi, mtu akitoka anapotoka anatua, lakini kuwe na uwezekano wa kuweza kujenga hata viwanja vya michezo kama gofu na vitu vingine, liwe eneo linalojitosheleza lenye upekee. Tutakuwa tumefungua Juani. Mheshimiwa madiwani, katika adhima hiyo nimeomba kijiji cha Juani chini ya Mheshimiwa diwani wanisaidie. Sheria iko wazi, kijiji hakiwezi kutoa zaidi ya eka 50, lakini japokuwa natamani zaidi ya hizo, basi taratibu zingine zitafuatwa. Taratibu za mwanzo zimeanza maongezi kati yangu mimi na mheshimiwa diwani na uongozi wa kijiji katika kutafuta eneo. Sasa tusikuze kwa kusema tunaenda kujenga ikulu Juani. Unajua ukisema hivyo mtu anaanza kuona hii ni fiction, ni uongo. Ikulu tunayo hapa. Lakini nasikitika kusema ikulu hii, huyu jamaa wa magereza akipiga hapa pale ikulu hulali. Ndege ikitua kama mheshimiwa rais yuko pale anaisikia kama iko hapo ndani. Boda boda akipiga honi inaingia, hamna kusema hapa leo kuna nani. Boda ikipiga honi, honi inafika. Kwa hiyo tunatamani tupate sehemu, ndio maana nasema rest house, eneo la kupumzika ambalo kichwa cha mtu kinaweza katulia bila kupata bughudha yoyote. Hiyo ndo dhana halisi tulionayo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeeleweka vizuri? Basi nashukuru.